Naam, hujambo na karibu katika kipindi chetu cha kila siku. Hii inaitwa Neno la Uzima, na niko hapa na washirika wenzangu katika kipindi hiki ambacho huwa kinakujia kwako kila siku ya wiki. Wacha tuanze na mtumishi upande wangu wa kulia huku ajitambulishe.
Asante sana. Jina langu ni Daniel Kipkoech.
Nami niite Kering Caleb.
Naam, hiki ndio kikosi kizima cha kipindi hiki ambacho kinaitwa Neno la Uzima. Tuko na wenzetu ambao kidogo hawajafika kwa sababu ya maswala moja mbili ambayo wanashughulika nayo, lakini huwa tuko kadhaa. Kwa hivyo kuna wengine ambao utakutana nao tena katika kipindi hiki hapo mbele, usishangae namna gani hatuko watatu hivi, tuko kadhaa, na kuna wengine ambao pia wanaendelea kujiunga nasi. Leo kuna mada ambayo tunaizungumza na mada hii ni muhimu sana, ni mada ambayo ni nyeti sana. Kwa nini vijana siku hizi wana muda mwingi sana wao kufanya mambo yao kama vijana, mambo ya kidunia, na wanakosa muda wa kufanya mambo ambayo yanahusiana na Mungu. Hata ukienda kanisani utapata idadi kubwa ya vijana ambao, idadi kubwa ya watu ambao wako kanisani. Utapata kwamba vijana ni wachache sana, lakini wazee ndio wengi na watoto wadogo, lakini vijana hapa katikati changamoto ipo sana. Sasa tunataka tulichanganue hili swala, tujue ni kwa nini inatokea namna hii, na hii itatusaidia kuweza kutambua na kujua tutafanya namna gani ili vijana warudi kanisani na wapate muda na Mungu. Haya, wacha tuanze na mtumishi atangulie kutupa hoja yake, alafu tuendelee.
Asante sana, na labda kabla ya hoja, wacha nianze tu na maombi. Baba Mfalme, tunaja mbele zako wakati kama huu, tunaomba Jehova Jire hata kwa kipindi hiki ambacho Jehova tunaanza siku ya leo. Tunaomba Jehova Jire uanze na sisi Mfalme, hata Jehova tunapoelekea kuokoa vijana ambayo wameelekea kupotea Mfalme, tunaomba Jehova utupe nguvu yako kwa sababu ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen.
Labda hoja la kwanza tu ninaweza sema kwamba sababu ambazo zinafanya vijana kujiondoa katika na kujipata katika shughuli nyingi ambazo si ya Kikristo ni kwamba labda moja ni teknolojia na mitandao ya kijamii.
Mm. Mm. Mhm.
Vijana wameona kwamba ni bora kutumia teknolojia.
Mm.
Unawapata wana muda wa kufika kanisani kuketi.
Mm. Mhm.
Unapokuja kanisani labda hata kusikiza neno, wanaona kwamba inachukua muda mwingi sana. Kwa sababu wengine wamezoea kuingia mtandao, labda Facebook na TikTok, hizo ndio inawasaidia.
Mhm. Mm. TikTok. Mm. Mm.
Sasa wanapokuja kanisani, wakifika kanisani wanaona ni kama wana muda inaenda bure.
Mm. Mm.
Hiyo wakati wanaharibu.
Oh, wanataka kwenda live kwa mitandao.
Ndivyo. Wanataka uingie mtandao. Sasa hiyo ndio labda sababu ambayo inachangia vijana kuto kupata muda na kukaa katika Kikristo.
Mm. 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 Mm.
Na labda pia tu ni shinikizo la pili, labda ni shinikizo kutoka kwa marafiki, hiyo ni pia pressure.
Mm. Mhm.
Unajua vijana wengi wanaogopa sana kusema wameokoka.
Mhm.
Kwa sababu labda useme umeokoka na kesho pia unapata marafiki wako wanaenda kutembea, labda kuna mambo mengi ambayo vijana wanafanya wakati kama sasa.
Mm. Mm. Mm.
Wengine wanatembea na marafiki wao nje, yani wanaenda kufanya mambo ambayo haistahili mbele za Mungu.
Mm. Mm.
So mtu anaogopa kusema ameokoka kwa sababu anaweza sema leo ameokoka na kesho anapatikana tena mahali pale.
Mambo maovu maovu. Mm.
So anaamua tu kukosa kanisa ili apate kufanya ile mambo.
Ah. Mm. Ah, kweli.
Labda hizo tu ni hoja ambazo nimekuwa nazo siku ya leo, na labda bado nikipata muda na ndazidi kuendelea kusema mengine.
Naam, kwa hivyo mtumishi unasema kwamba uoga wa kufanya dhambi, yani umetenda dhambi lakini unaogopa kurudi tena kanisani kwa sababu watu watakuonaje?
Ndivyo. Yeah.
Ehe.
Unajua sasa labda kijana, labda sasa hata kama ni mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Mm. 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 Mm.
Halafu kesho wananipata kwamba labda nimefanya kimapenzi na mwanadada na mwisho akapata mimba.
Mm. Mm.
So unajua sasa kurudi kanisani nitakuja kusema namna gani?
Inakuwa utaambia nini watu?
Watu watasema nini? Na unajua sasa hapo italeta shida.
Eh.
So hiyo ndio inafanya hata pia vijana kujiondoa katika Kikristo.
Mm. Mm.
Ndivyo.
Mm. Kweli.
Ndivyo.
Acha tuende kwa mtumishi Kering, labda una jambo la kuongezea, basi tuongezee, tupe hoja tuendelee.
Sawa sawa.
Mm.
Mimi ndaanza kwa kusema shughuli nyingi za maisha kwamba vijana wako na yale mambo mengi wanafanya mpaka wanamsahau Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Vijana wengi huwa na ratiba nyingi kama masomo, kazi ndogo ndogo, michezo na burudani.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo wanahisi hawana muda wa kusali, kusoma Biblia na kuhudhuria ibada.
Mm. Mm. Mm.
Biblia inatukumbusha katika Mhubiri 12 mstari wa kwanza kwamba mkumbuke muumba wako siku za ujana wako.
Mm. Mm. Mm.
Hii inaonyesha kwamba ujana ni wakati muhimu wa kumtumikia Mungu.
Mm. Mm.
Lakini unapata kwamba kwa sababu ya yale mambo ambayo vijana wanafanya, wameweka yawe muhimu sana kuliko kusoma Biblia na labda kuomba.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Ya pili ndasema tena kwamba wamekosa mwongozo mzuri wa kiroho.
Mhm.
Unapata kwamba mambo mengi kama mitandao ambayo ndugu yangu amesema, muziki, starehe na teknolojia wafanya vijana kutumia muda mwingi sana kwenye vitu hivyo kuliko kwa Mungu.
Mm. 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 Mm.
Ukiangalia kwa Yohana wa kwanza 2 mstari wa 15 inasema kwamba msipende dunia wala mambo yaliyomo kwenye duniani.
Mm. Mm. Mm.
Lakini unapata vijana wamependa sana yale mambo ambaye yamo duniani kuliko yale ambaye Mungu anasema katika Biblia.
Mm. Naam. Labda mi naweza pia nikasema hoja nyingine hapo, na utapata kwamba kuna baadhi ya vijana ambao wamepatiwa mfano mbaya na baadhi ya watu ambao wameshazeeka.
Ndio. Ndio.
Kuna watu ambao kabisa wamezeeka lakini wako nyumbani tu hawaendi kanisani.
Ndio.
Wako wameamua hao kazi yao utapata labda wanakaa tu vikao, labda wameenda kunywa pombe huko ama wanakaa tu nyumbani, wanasema hawana imani na kanisa. Kwa hivyo vijana wanaposikia vitu kama hivyo kwa watu ambao hawaendi kanisa, hali ya kuwa ni watu wazima, unaona kwamba wanafuata ile, wanaona kama ni kuenda kanisani haisaidii.
Ndio.
Wanaona hawataenda kupata nini kanisani.
Ndivyo.
Sasa ndio maana unaona kwamba vijana wanakuwa wachache sana kanisani, wanafuata mifano ambayo ya watu waliopotoka, watu waliochoka na maisha, hawaoni haja ya uokovu wa kanisani.
Ndivyo. Ndivyo.
Kwa hivyo hiyo inasababisha vijana wanasema, kama mzee fulani haendi, sasa mimi ndio naenda kufanya nini? Sasa hiyo inachangia pia.
Ndivyo.
Labda mtumishi unaweza kuongezea?
Labda pia Bwana Bite Raymond kwamba unajua pia vijana, unajua pia kuna lengo ambalo sisi kama wanadamu tunajua kwamba labda tunaishi katika dunia hii hadi umri wa miaka hii.
Mm. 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 Mm.
So vijana labda wameweka katika mawazo yao kwamba wataishi dunia hii labda miaka 50 na kwenda mbele.
Mm. Mm.
So anaona kwa hizi kabla hajafika hiyo miaka 50 anaona kwamba hana haja na Mungu kwanza.
Mm.
Wanasahau kwamba Mungu anasema kwamba hauwezi ukajua saa wala tarehe.
Mm. Mm. Siku, saa wala tarehe huwezi kujua.
Ndivyo. So labda mtu anaweza sema wacha bado nikae hadi nitakapofika miaka 50 ndio nitaokoka.
Mm. Mm. Mm.
So hiyo ndio labda inafanya vijana pia kwenda mbali na Mwenyezi Mungu.
Mm. Na kweli.
Kwa sababu pia hata Mungu anatukumbusha kwamba katika kitabu cha Mhubiri 12:1 kwamba mkumbuke muumba wako kwa ujana wako.
Mm.
Tutumie ujana wetu kumkumbuka Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Lakini unapata vijana wengi kwamba wanaona kwa sababu bado sasa kuna raha, wanaona kwamba mwili zao inafaa wapate raha.
Mm. Mm.
Umeona sasa? So wanaona kwa sababu wanafaa bado wapate raha, wanaona sema kuna haja gani nitafute Mungu?
Mm.
Wacha bado akae, nitakapofika miaka ambayo nitakuwa nimechoka kiasi, ndio nitafute Mungu.
Mm. Mm. Wanakosa kutambua kwamba kifo inaweza kupata mahali popote pale.
Mahali popote.
Na niliwahi kusikia, sijui kama ni kweli, kwamba mtu ukishakufa huwezi tena tubu.
Kabisa.
Hakuna hiyo naye.
Eh?
Ukisha kufa inakuwa mwisho wako.
Ukiwa hiyo ni mwisho wako.
Hiyo ni mwisho wako.
Eh.
Kama huko umetubu, hakuna tena.
Mm. Kwa hivyo ni hatari sana.
Ni hatari.
Vijana wanajiweka katika hatari kusema kwamba starehe kwanza ujanani, alafu uzeeni kanisani.
Ndio.
Mtumishi Kering, labda upande huu na hoja nyingine tu.
Aha, labda tu kuchangia hoja ni kwamba
Mm. Mm.
changamoto za maisha na kukata tamaa.
Mm. Mm.
Unaona kwamba changamoto kama vile mahusiano, masomo au matatizo ya kifamilia hufanya baadhi ya vijana kumlaumu Mungu au kupoteza imani.
Mm. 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 Mm.
Mara nyingi Kristo unapata kwamba mtu ukishaamua kwamba we unakuwa Mkristo ama unamkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yako, utaona kwamba changamoto nyingi zaidi zinakuja kwako.
Mm. Mm.
Ndivyo.
Mm.
Mungu anajaribu kuona kwamba msimamo wako ni upi, na kwa changamoto hizo Unapata kwamba binadamu wanakata tamaa, ama Wakristo sana sana vijana wanakata tamaa kwa sababu changamoto zimekuwa mingi.
Mm. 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 Mm.
Wanaanza kulaumu Mungu, wanamwambia Mungu, kama upo kweli, mbona usitusaidie?
Mbona usitusaidie?
Mbona usitusaidie?
Eh.
Mbona ukubali tupitie mambo kama haya?
Mm.
Sasa utapata kwamba binadamu wanakata tamaa na wanaachana na mambo ya Mungu.
Ndivyo.
Mm.
Naam.
Mtumishi, una cha kuongezea au tumalizie?
Labda pia ninaweza sema tu kwamba wakati kama sasa vijana huwa wanataka mambo za haraka.
Mm. Mm.
Wanataka mambo za haraka. Hawa hawataki mambo ya kwamba tunamwambia ati Mwenyezi Mungu anasema subiri alafu Mungu atatenda.
Mm-hmm. Mm. Hata tena.
Hao hiyo hawa.
Hawana subira.
Vijana wanaona ni kwamba hiyo ni kama ni hadithi.
Kweli.
Kwa sababu
Mm. Tena sio hadithi ya adhabu nuasi.
hawa wanataka ya kuambia shika nishike.
Aha,
Mm.
Yaani akikuja akikupea hii, unampea hii.
aha.
Mm.
Vijana hiyo. Na pia labda pia naweza sema kwamba masharti nyingi ambazo ziko kanisani vijana wanakosa, wanaona ni mizigo kuzifuata.
Mm. Mm.
So wanaona kuliko kufuata wanaamua kuacha. Kwa sababu katika kanisa wanatuambia kwamba kama vijana tunafaa tutoe miili zetu ziwe dhabihu mbele za Mwenyezi Mungu, zinaompendeza Mwenyezi Mungu.
Mm. Kama dhabihu. Eh. Mm. Mm.
Na pia inatueleza kwamba kama tunafaa tufanyie Mungu kazi na nguvu zetu zote na mawazo yetu zote.
Mm. Mm.
Na pia labda masharti kwamba kama tumeokoka tuachane na dawa za kulevya. Vijana wanaona hizo ndio ni vitu ambazo zinawasaidia katika maisha.
Mm.
Labda wanatumia dawa za kulevya, labda wengine wamejiingiza katika kimapenzi.
Mm. Mm.
Sasa wanapofika kanisani na kuambiwa tuache mambo yale, wanaona kwamba ni vigumu. Na wanasema kwamba kuliko niendelee kukuja kanisa, wacha niache.
Mm. Acha niache tu
Kweli.
Ni hivyo sasa.
sasa hii.
Labda hiyo tu ni wazo ambayo nimekuwa nayo.
Mm.
Labda tutazidi kusema mengi kwa sababu mawazo ni mengi.
Mawazo ni mengi, muda ndio mchache.
Wazo ni mengi. Muda tu ndio ni chache. Lakini wazo ni mengi sana, na pia tutazidi kufanya utafiti, na labda hata hapo mbeleni tutakuwa tunatafuta hawa vijana na kuwauliza
Mm. Mm.
Kweli.
Moja kwa moja tu.
moja kwa moja pia, kwa sababu hii tu ni maoni ambayo sisi tuko nazo, kwa sababu unajua tunapoenda kufanya utafiti si hata tutafanya utafiti ya kila mtu, bali sasa tutakuwa tunachukua moja moja.
Mm. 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 Naam.
Labda tu kwa leo tunakomea mahali pale.
Naam.
Labda kumalizia kwamba nitasema tena shinikizo la marafiki huchangia, ama yale ambayo tunaita peer pressure.
Mm. Mm. Peer pressure.
Unapata kwamba vijana wengi huathiriwa na marafiki wanaopenda starehe, pombe au mambo yasiyompendeza Mungu.
Mm. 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 Mm.
Ili kufanana na marafiki, wanaacha mambo ya kiroho.
Mm.
Ukiona katika Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 33, Biblia inasema kwamba msidanganyike, mawasiliano mbaya huharibu tabia njema.
Mm. Mm. Naam, bila shaka.
Ni hivyo.
Sasa ukiona kwamba vijana wakihusiana na marafiki wabaya, utaona kwamba wale marafiki watawafanya wapotee kwenye njia za Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Naam.
Bila shaka. Naam, mimi ni washukuru sana kwa kuwa na muda na kuanza mwanzo mzuri sana wa kipindi hiki. Sasa tuko kwenye mtandao, tuko kwenye YouTube na tunawahimiza rafiki zetu, kama umeipata video hii basi share na mwingine, mwambie kuna mahali hapa, ingie katika channel hii inaitwa Neno la Uzima Group, basi aweze kufaidika na usifaidike peke yako, ukishapata pia mfaidi na mwingine pia. Kwa hivyo tunawakaribisha sana. Kesho tunaendelea tena na mambo mengine mazuri. Kuna zile ambazo tayari tumeshafanya kama audio, nazo zitakuwa hapa chini tu kwenye hii video, lakini zingine zitafuata ziko hapa chini. Kwa hivyo endelea kuscroll hapa chini, kuna zingine zile ambazo tumefanya awali, lakini ni audio utazipata pale. Basi tunafikia hapo kwa siku ya leo, na mtumishi Kering leo atatufungia kwa maombi.
Sawa sawa.
Asante.
Tuamini na tuombe. Baba, ni katika jina la Yesu twaja miguuni pako wakati huu. Tusema ni asante Jehova kwa kuwa umekuwa mwema kwetu. Umetuongoza tulipoanza kipindi hiki hadi sasa tunatamatisha. Zidi kutuongoza, zidi kuwa nasi Jehova hadi tutakapokutana tena. Maana naomba haya kupitia jina la Yesu nikiomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Amen.